Eneo la Afrika Mashariki na Kati na kuipa runinga ya KTN News sura mpya. Chini ya mfumo huu mpya, utayarishaji wa habari za uhakika utafanyika katika mazingira ya ushirikiano wa majukwaa mbalimbali na ya utangazaji na uchapishaji wa habari. Mfumo huu, mtazamaji, utazingatia zaidi habari ambazo zinazochapishwa kwenye mitandao, habari kwenye magazeti, habari kwenye redio na hata kwenye TV. Mwanahabari Suleiman Yeri alihudhuria hafla hiyo ya kufana iliyoandaliwa katika makao makuu ya shirika la Standard Group hapa Nairobi.
Baada ya takriban miaka 4 ya mipango ya kubadilisha mfumo wa ukusanyaji na utayarishaji wa habari katika shirika la The Standard, Jumatatu ya tarehe 29 Novemba mwaka 2021, uzinduzi rasmi wa chumba kipya na cha kisasa katika mazingira ya ushirikiano wa majukwaa mbalimbali ya utangazaji na uchapishaji wa habari umefanyika.
We launch officially the Standard Group Converged Newsroom, one of its kind in the region.
Chumba hiki ni cha kwanza cha aina yake katika eneo la Afrika Mashariki na Kati, kikiwa kituo cha pili tu cha aina hiyo barani Afrika. Chumba hicho kilichojengwa katika makao makuu ya shirika la The Standard kinajumuisha vitengo vyote muhimu katika sekta ya utangazaji na uchapishaji wa habari. Katika eneo hili la orofa ya kwanza ndiko kuna kupikwa habari, wahariri wakuu wakiketi katikati ya chumba hiki cha habari, dawati kuu la Superdesk.
The newsroom convergence was one of our strategic objectives to bring together the various platforms: print, TV, radio, and digital.
Kwa mujibu wa mhariri mkuu wa shirika la The Standard Ochieng Rapuro, licha ya kipaumbele kupewa habari kwenye mtandao, taarifa hizo zitakuwa za uhakika.
This newsroom intends to produce top-class journalism that will be served to you on platforms that not only fit your lifestyle, engage your intellect, but also offer the look and feel that speaks to your taste.
People have been asking, will journalism end? The answer is no. Because people say social media, you have billions of journalists. Those are not journalists. Those are people who say their stories. The role of an integrator will always be there. Somebody to verify the news, somebody to give it to the right audiences.
Mradi huo ambao kwa wakati mmoja ulihofiwa kuwa ungefeli baada ya janga la korona kuathiri sekta mbalimbali za kiuchumi, afisa mkuu mtendaji wa shirika la The Standard Orlando Lyomu amesema mabadiliko haya yanalenga kuimarisha biashara.
The COVID period gave us an opportunity to let people work from home. And as people were working from home, we were able to construct this newsroom. Why is that important? We would have had to look for new rental space for them. So I think COVID helped us in a way.
Kwa upande wake, katibu katika Wizara ya Mawasiliano Esther Koimet ameipongeza mabadiliko haya yanayolenga kuwafikia watazamaji, wasikilizaji na wasomaji zaidi kutoka pembe zote za nchi.
The Converged Newsroom at the Standard Group speaks to a brand new effort that takes content from the traditional print platform into the digital space, especially to the mobile phone, which is currently the leader in content consumption among Kenyan audience, and which we understand is going to be even more important going forward.
In terms of digital space being abused, I believe that we could go a long way. I know sensational news is fantastic, but sometimes it degrades the society that we want to upgrade.
The urgency of getting news out there quickly has really lowered the standards and quality of what we have out there. And that's why fake news has been everywhere. I'm glad that you are fact checkers. You're going to make sure that what you give to us is really factual and objective as it comes out.
Katika uzinduzi wa sura mpya ya KTN News, nembo ya runinga ya KTN News imebadilika na kuwa na mvuto wa aina yake. Watazamaji wa KTN News watapata taarifa za kina zaidi, ufichuzi, burudani ya kipekee na makala mbalimbali ya kusisimua. Suleiman Yeri, KTN News, Nairobi.
Bila shaka tegea KTN News kwa taarifa, makala na hasa habari ambazo zitakuwa zinakuja kwa njia mubashara pahali.